Akiwa anatoa ruhusa kwanza dakika 45 za awali ama za kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Tanzania Prisons dhidi ya Yanga katika dimba la kumbukumbu ya Nelson Mandela hapa Sumbawanga. Cheza katika lango la Tanzania Prisons, kamata mlinda mlango, wanapoteza wenyewe, la kama wanapoteza, wanakwenda kujigonga wenyewe, mpira pale, anaondosha mpira pale Benjamin Edward Asukile. Pasi na nasa ile eneo la katikati na shuti mbali, mpira unakwenda kamata mlinda mlango Metacha Mnata. Sheka kwa Mohamed Salum Kopi kwa Jeremy Juma Ale kashaweka ndani ile kwenda kucheza mpira pale Metacha, mpira unakwenda nje.
Wachezaji wa timu ya Tanzania Prisons wanajaribu kuangalia namna gani ya kuweka mpira katika ndani ya 18 na kuja.
Pasi ile inakwenda kumilikiwa na Kibwana Shomari. Watu wamechukua ngome ile, Samson Bangula kaiweka ndani katika lango la timu ya Yanga, anakataa Bakari Nondo. Kwenda Benjamin Asukile, mpira unakwenda nje of target.
Mchezaji wa siku nyingi sana katika kikosi cha timu ya Tanzania Prisons, wakati huo nakumbuka sana, anajaribu kupiga shuti moja maridadi kwa kweli, kujaribu namna gani Metacha Mnata yuko fiti au la.
Pasi ile inakwenda kumilikiwa na Kibwana Shomari. Watu wamechukua ngome ile, Samson Bangula kaiweka ndani katika lango la timu ya Yanga, anakataa Bakari Nondo. Kwenda Benjamin Asukile, mpira unakwenda nje of target.
Mchezaji wa siku nyingi sana katika kikosi cha timu ya Tanzania Prisons, wakati huo nakumbuka sana, anajaribu kupiga shuti moja maridadi kwa kweli, kujaribu namna gani Metacha Mnata yuko fiti au la.
Wanajaribu kucontrol sasa. Mashaka Kimenya. Kimenya kamata kule mlinda mlango unamtoka, bado anacheza Lamine Moro.
Kili na mchanganyiko wa matumizi ya nguvu kwa timu zote mbili, na hapa unaona kabisa hizi.
Yasin Mustafa kashainyanyua mpira, unapita mpira pembeni na kwa nje. Faridi Musa Maliki anaweka ndani, anakwenda kucheza wenyewe, mpira unapita pembeni. Mpira foul kuelekeza lango la timu ya Yanga, anawekwa juu juu sasa, anakamata mlinda mlango Kisinda. Shavuka eneo la katikati, Sila kaiweka ndefu, kampita kaka mkuu wa Tanzania Prisons, anaiweka ndani, cheza mlinda mlango Jeremia Ramadhan Kisubi.
Tike Masa ni mchezaji ambaye kwa kweli anajituma sana, anajituma sana. Alipiga cross moja maridadi kwa kweli, lakini ushujaa au juhudi ya goalkeeper,
Twende kazi, inapigwa ndani, kwenda kucheza vizuri, anaondosha Benjamin Edward Asukile kona.
mchezaji wa siku nyingi sana akichezea timu hii ya Tanzania Prisons.
Michael Ismail Mpesa shapiga mpira foul, anagongwa kichwa lakini unakwenda nje.
Tayari Mangura, kuna kitendo kilichezeka kilifanyika pale, si cha kiungwana, pengine
Haya, shaingizwa ndani mpira katika lango timu ya Yanga kwenda kucheza Metacha Mnata, nafasi kwa Tanzania Prisons, unanyanyuliwa mpira ule unakwenda nje.
amepata maumivu, yuko chini pale na anagalauka. Alidai vizuri kabisa kuokoa mpira pale, ambao kwa kweli amefanya kazi ya ziada sana Metacha. Kama nakumbuka ni tunda ili ya kocha, maamuzi ya Metacha ya sononeke sana.
Mashabiki wengine wakiwa wameshika tama. Haya, Tibazonkiza mpira anapiga na kwenda kuondosha Tanzania Prisons. Faisal Salum Abdallah Feitoto anaondosha tena na Michael Ismail Mpesa. Faisal Salum Abdallah anakataliwa na jigongo wenyewe Tanzania Prisons. Mwamuzi anasema hakuna kitu. Faisal Salum Abdallah anaondosha Prisons. Shaka kwa Shomari, anaweka maji ndani kule, unapita kwa Michael Ismail Mpesa. Yasin Mustafa Salum anaweka cross, anakataliwa kwenda kuondosha Shomari Kibwana. Anakuwa tena tik-tak, anakwenda kucheza mpira anakwenda nje of target.
Kwa kweli ni mchezo mzuri unachezwa sasa na Yanga. Mchezaji Saido yule alijaribu kujitwisha vizuri kabisa kuangalia namna gani pengine akamlagaa akamdanganya goalkeeper huyu Jeremia Kisubi. Kwa kweli unaona kabisa thamani mchezaji Farid Musa, Deus David Kaseke.
Haya, mchanganyiko yule katika lango la Tanzania Prisons anakataliwa mpira anatolewa nje na Vedasto Steven Mwehambi. TK Master imepita pasi yake kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Anacheza na Ramadhani Kisubi. Alikuwa kama hatua moja mbele, imetazama pasi hiyo ambayo ilikuwa imewekwa na TK Master kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Kama liwotea hivi Jeremia Ramadhan. Michael Sarpong kama anakwenda kuangalia zile nyavu kuna nini? Na Deus David Kaseke kuna nani? Cheko kona ndani. Kwenda kucheza na goka kichwa anaondoshwa. Son Bangula Kaseke. Michael Sarpong. 1 against 1 katika lango la Tanzania Prisons. Sarpong anakataliwa.
Sheikh Kisila Kisinda Kibwana Shomari anaweka maji ndani. Osa anacheza kule mlinda mlango Jeremy Ramadhan. Ntibazonkiza Yasin Mustafa. Wanacheza bado Yanga. Faisal Salum Abdallah Toto kwa finya watatu. Toto anakataliwa na Michael Ismail Mpesa. Huku kukaseke huku. Haya, Michael Ismail Mpesa anazuia njia ile. Wanakwenda kucheza Muhambi. Jumanne Fadhili ni mkaza anaondosha ngoma ile. Tabakari Nondo anaurudisha ulipotoka. Kaseke Deus anapita Arusha jenga kibanda. Offside. Naambia ndio ilikuwa offside ya Deus Kaseke. Kama kuna jambo jingine labda pengine. Kaiweke kwa Kibwana Shomari. Cross inafika, anaupangua Ramadhan. Anaondosha katika hatari Jumanne Fadhil. Kifurushi cha Ngorongoro kwa 20,000 na kifurushi cha Serengeti kwa shilingi 28,000. Nafasi kwa Tanzania Prisons, Jeremia Juma Ali. Jeremia Juma. Mwamuzi anasema hapana. Nyanyuka. Deus anapambana kweli kweli, sasa anawekwa ndani. Ntibazonkiza anaanguka mwenyewe, nafasi anakamata. Anakwenda kwa mlinda mlango Jeremia Ramadhani Kisubi. Kashaiweka kwa Kasimu Mdoe. One against one dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kasimu Mdoe anakwenda kupoteza nafasi, Mdoe anakamata mlinda mlango
Kasimu Mdoe ana Jeremia Juma.
Malcolm Hilu. Wanaondosha Tanzania Prisons. Inapigwa shuti mbali, mpira unakwenda nje. Dakika 90 zinamalizika katika dimba la Nelson Mandela Sumbawanga, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Timu zote mbili zinakwenda kugawana alama moja moja. Kwa upande wa Yanga akiwa anasalimiana kwamba shughuli ilikuwa ni kubwa,